Muulizaji anasema IMEKUA ni desturi kwa baadhi ya watu hasa katika nchi za Afrika kuchukua idadi ya watoto mayatima, maskini na mchanganyiko na kuwaweka kwenye majumba yao kama vile kuwalea, lakini kwa kutegemea misaada ya kuombaomba kila mahali. Hali za hawa watoto kwa kweli haziridhishi katika malezi na wapo katika shida sana. Je, hali hii inajuzu Kiislamu mtu kuwaweka hawa watoto yeye pasipokuwa na uwezo wote na kutegemea misaada tu ya kuombaomba? Jawabu: kwa mujibu wa wenye elimu, ikiwa mtu ambaye amewachukua hawa watoto anao uwezo wa kuwatunza japo wa kusaidiwa na wengine, kwa maana yeye ikiwa anamudu kuwatunza watoto lakini kwa msaada wa watu wengine ambao wanajitolea kimalezi na vile vile katika kimatumizi na mengineyo ambayo anahitajia kielimu, basi hapana neno kufanya hivyo ikiwa ni mtu mwaminifu na anaimudu kazi hiyo, hata ikiwa yeye ni maskini na anategemea hicho hicho ambacho anakipata katika kuwalea hawa watoto na kuwatunza, basi hapana neno ikiwa atachukua tu mahitajio yake, hatowatumilia watoto kwa ajili ya kujichumia yeye mali, hilo halitakiwi. Lakini ikiwa hana uwezo kabisa wa kuwatunza, la kimalezi wala kimatumizi wala kiafya wala kielimu na mfano hayo ambayo yanahitajika, basi katika hali hiyo haitamfalia yeye kuchukua watoto mayatima. Vinginevyo, kama tulivyosema, kama uwezo anao wa kuwatunza na kuwalea na kuwafunza na hawatumilii kwa ajili ya kujichumia yeye mali, japo kwamba anategemea misaada ya watu, basi mtu kama huyo alikuwa mwaminifu anastahili kusaidiwa na hakatazwi kufanya hivyo. Vinginevyo itakuwa haifai. Wallahu a'lam.